Kirudia. Nimesoma kisa kimoja cha Uganda kile. Chura alipokuwa anataka kuvuka mto Nile, lakini mto ule una kina kirefu na chini kuna mawe mawe, maji yake yanaenda kasi sana. Chura alitamani sana avuke, lakini kila akiangalia maji anasema haya yatanisomba, nitaondoka, nitaondoka na maji. Sasa kuna bata wakati mwingi huwa zinaruka zikitoka upande huu kwenda upande ule mwingine. Kule ng'ambo ni kuzuri sana. Chura na yeye alitamani aende ng'ambo kule kuzuri. Alipowaona bata wanaruka wanaenda, akasema na mimi naomba mnisaidie, mnivushe. Akasema tutakuvushaje? Akasema nitatengeneza kijiti na ninyi bata wawili, wewe utang'ata huku na huyu mwingine atang'ata huku, mimi nitang'ata katikati, alafu nyinyi mtaruka. Akasema ni jambo jema, tengeneza. Akatengeneza kijiti akakileta. Ni hadithi. Alipokileta, bata mmoja akang'ata huku na mwingine huku na yule chura pale katikati. Sasa kabla hawajaruka wameambiwa, kuna sauti iliyowaambia, yaani tunaruka, lakini huko njiani hakuna mtu kusema mpaka tutakapofika ng'ambo. Sauti, mtu asiseme jambo lolote mpaka tutakapofika ng'ambo. Wameirusha wale. Walipofika katikati wakaona wavuvi chini. Sasa wale wavuvi nao wakawaona wale bata wanaruka wakiwa wanamvusha yule chura. Wale wakasema kwamba ase bata wale wana akili sana, bata wana akili, wametengeneza kijiti na baada ya hapo wanamwambia, wanamvusha huyu chura maskini mkubwa huyu. Chura akasikia alipokusifa anayopewa bata. Sasa kwake alitaka akanushe mpango huu alioufanya sio bata, mpango wa hiki kijiti ni mimi ndiyo niliyoufanya. Wao kazi yao ni kung'ata na kunipeleka mimi, kunivusha. Anatweta twe twe twe, huyo wanamwambia huyu tutamwacha. Bata wanamwambia wewe, kwenye mawazo yao tutakuacha. Twe twe, anataka aseme. Ifika mahali anasema sio bata. Mbona kaachia kijiti? Poromoka, kaingia kwenye mawe, pigisha, samaki wamepata chakula chao. Kwa nini nimesema haya? Watu wa Mungu, tunavuka na wakati mwingine tunaomba msaada wa kuvushwa. Mimi mchungaji Pawa nimefika hapa, kuna watu walioshughulika sana na kunivusha. Wewe umefika hapo ulipo, kuna watu wengi sana walioshughulika kukuvusha. Tunavuka. Kuna watu wametumia gharama zao, hela zao, muda wao, wewe kukufikisha mahali hapo ulipo. Tunavuka kwenye maisha ya kawaida, tunavuka, lakini kwenye maisha ya kiroho pia tunavuka. Na maneno haya na mfano huu na kisa hiki, mimi nilikuwa nakitazama ya kwamba kwetu kijiti chetu ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bila ya Yesu hatuwezi kuvuka. Kuna wakati yatakuja mambo mengi, maneno mengi ya wanadamu yatasema mengi, wakati mwingine wanayosema ni ya kweli, lakini jifunze wakati mwingine kunyamaza.